Mtazamaji, bila shaka uko salama kabisa. Leo tunakwenda kuwatazama wananchi Yanga, hasa katika wachezaji ambao wamewatambulisha na wengineo ambao wapo kwenye timu ambao pengine msimu unaokuja wa NBC na kimataifa wanakwenda kuwasaidia. Mimi leo hii lengo langu kubwa kukutana na mzee wa data ni kwenda kufahamu nini ambacho silaha kubwa za Yanga kuelekea msimu unaokuja ni zipi ambazo pengine huenda zikawapa mafanikio makubwa. Hapa ni naye mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, na mimi jina langu Christopher Beda, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Mzee wa data, bila shaka uko salama kabisa.
Hakika.
Mimi jambo langu ni moja tu kwa wananchi Yanga. Kuna wachezaji kadha wa kadha wametambulishwa na kuna wengineo ambao wapo kwenye timu. Sasa mzee wa data, small small details kuelekea msimu wa 2026-27, silaha za Yanga ni zipi, au eneo hatari la wananchi Yanga ni wapi ambapo wapinzani lazima waangalie kwa jicho la tatu? Mzee wa data, karibu sana.
Kwanza umeliweka vizuri. Yanga mpaka sasa wamefanikiwa kuwatambulisha wachezaji kadhaa ambao wanaelekea kuwasajili. Unajua Chris, na ni vizuri kuliweka wazi, hakuna timu imeshasajili mpaka sasa eh?
Ndio.
Isipokuwa ni mchakato wa kuelekea usajili, kwa sababu ukipata mchumba sio mke, ni mpaka ndoa ifungwe ndipo unaita mke. Hawa wachezaji wote tunaona Yanga, Simba, Azam na timu nyingine, na hata wale wa zamani waliokuwapo bado hawajasajiliwa. Kusajiliwa lazima wafate mchakato TFF, wapitishwe, ndio wanakuwa tayari wameshasajiliwa. Lakini sio mbaya, kwa sababu ndio mchakato wenyewe unakwenda, na ni nadra pale timu ambapo inawasilisha halafu ishinde kukamilisha mchakato. Lakini bado hawajasajiliwa, ila wako kwenye mchakato wa kusajiliwa. Utakapofanikishwa ndipo rasmi hawa tunaita ni wachezaji wa timu X. Mpaka sasa Yanga ni kweli kwa wachezaji waliowatambulisha ni tishio, tishio haswa. Na kwa swali lako naweza kusema kuna maeneo mawili naweza kuyataja tishio kwa Yanga. Yanga zima ni tishio kwa wachezaji walio nao, waliomaliza nao msimu, waliowatambulisha mpaka sasa. Wakishakamilisha usajili wao kwenye michuano rasmi, tukianzia ngao ya jamii na kuendelea, basi maeneo miongoni mwa tishio mi kwangu ni mawili. Moja, kwenye eneo la ulinzi wa kati. Ni kwa sababu gani? Yanga wamesajili wachezaji wa idadi kubwa, na kwa sababu hakuna taarifa nyingine zozote kuhusiana na waliopo, maana yake wana wachezaji wengi takriban watano ambao ni wa kiwango cha juu cha ubora wako ndani ya Yanga. Hivyo ni juu ya kocha Manqoba Mngqithi na benchi lake la ufundi kuona namna gani ya kuwatumia, na hapo ndipo tishio lenyewe lipo kwa wapinzani wa Yanga kwenye ligi kuu, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, kombe la Krisi, kombe la MBWADUKE, lolote litakalojitokeza kwa msimu wa 2026 2027. Kumbuka Yanga eneo la ulinzi wa kati mara zote kwa miaka karibuni wamekuwa imara sana, na ndio maana Yanga kwa misimu mfululizo wamekuwa wao ndio timu yenye kuruhusu mabao machache kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano, msimu uliomalizika ndio timu yenye ukuta imara zaidi, imeruhusu mabao 9. Msimu wa nyuma yake ndio timu yenye ukuta imara zaidi, iliruhusu mabao 10. Hata 2021 22 unbeaten, hawakufungwa Yanga. Mechi 30 walishinda 22, sare 8, walifunga mabao 49, waliruhusu mabao 8 tu baada ya mechi 30, dakika 2700. Lakini kwa msimu huu unaoelekea wa 26 27, hilo eneo wameliimarisha zaidi. Kuna Dickson Job, tunafahamu ubora wake, lakini aliumia kuelekea mwishoni mwa msimu, alikosa mechi kadhaa. Hivi karibuni ameonekana akianza kutrain. Yupo beki wakati Dickson Job, superb always akiwa fit. Lakini kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko vizuri, urefu around 46, 46 plus. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mzuri kwa mipira ya heda. Yapo matukio kadhaa, mechi kadhaa ambazo Yanga ilishikwa, kaka mkubwa huyu nahodha anakwenda kutumia urefu wake, kichwa chake kutime mipira na kufunga. Nikukumbushe mechi ya Yanga dhidi ya mtani wa jadi Simba, Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga ilikuwa shughuli nzito, walitangulia mabao mawili wakasawazisha bao moja hapo kafunga Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo. Lakini kuna Ibra Bacca, wote performance karibu katika kila mechi akipata nafasi, iwe timu ya taifa, iwe timu yake ya Yanga, iwe timu ya taifa ya Zanzibar, mara zote Ibra Bacca amekuwa bora katika mechi nyingi anazocheza. Uwezo wa kusoma mwenendo wa timu pinzani, kuwahi mipira, kuicheza kwa tackling, interceptions, clearances, blocking, yuko vizuri, na kuanzisha mipira kutoka kwa golikipa Djigui Diarra, Abu Talibu Msheli, build up inaanzia kwa mabeki wa wakati, yeye ni mojawapo, Yuko vizuri Ibra Bacca na huwa anafunga. Kuna kipindi mpaka alikuwa ana challenge kwamba anafukuzia kiatu cha ufungaji bora kama unakumbuka vizuri. Yupo Ibra Bacca, lakini ni eneo ambalo pia yupo wamemsajili, namaanisha Omar Faruk Komara. Wamemtoa Golden Arrows, urefu futi 6 plus, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Ni silaha nyingine ya Yanga katika kuzuia, lakini pia wanaposhambulia hasa mipira ya kutenga, Komara atakuwa mchezaji muhimu sana hasa kwenye kufunga mipira ya vichwa kama anavyofanya Ibra Bacca, kama anavyofanya Bakari Nondo Mwamnyeto, ndivyo ambavyo anaweza kufanya yeye. Lakini hapo hapo kuna mwamba anaitwa Mohamed Musa, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Alikuwa Mashujaa. Mashujaa ni timu ya 4 kwa kuruhusu mabao machache kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Walioruhusu mabao machache zaidi ni Yanga mabao 9, wa pili Simba mabao 11, ya tatu Azam mabao 12, ya 4 sio Singida Black Stars ambayo kwenye ligi ni ya 4. Ni Mashujaa wameruhusu mabao 27 ligi nzima. Katika eneo lao la uimara, na ndio timu iliyoongoza kwa sare katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye alikuwa mmojawapo. Na alikuwa ingawa ni beki wakati tena Mashujaa ni miongoni mwa wachezaji waliotoa tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi. Alitoa mara 4. Kumbuka vinara Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mara 7. Kuna Allan Okello na Feitoto wametoa mara 6 6. Kuna Idi Nado mara 5, waliotoa tuzo nyingi pia ni pamoja na yeye. Ni beki wakati tuzo mara 4, yuko Mashujaa. Inakupa picha namna gani alivyokuwa bora. Hasa hawa wote hawa nimewataja wangapi hapa? Mohamed Musa, Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuna Komara. Watano mabeki wakati ambao kwa mfumo wa Yanga huwa wanacheza wawili, lakini kwa Manqoba Mngqithi najua wakati mwingine huwa anapenda baada ya golikipa anakuwa na walinzi wakati watatu, anakuwa na viungo wanne, halafu juu anakuwa na manake hapa ni 3 4 3. Ile tatu ya juu wakati mwingine kunakuwa ni 2 1 au 1 2. Pengine ndio maana unaweza ukaona kwa nini mabeki wako wengi, kwa sababu anaweza kawa anatumia watatu watatu. Lakini pale kwa mfumo wa 4 2 3 1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, maana yake watakuwa wanacheza mabeki wawili wakati, alafu watatu wanakuwa nje. Umeshanielewa?
Kuelewa vizuri kabisa.
Matokeo yake, na kwa sababu hao wote nilitoka kuwataja ni wa viwango vya juu, ushindani utakuwa wa juu sana, ambao ni mateso kwa wapinzani. Mateso kwa wapinzani kwa maana yale majukumu, functions za mabeki wakati, kuanzisha mipira, build up kutoka kwa goalkeeper Djigui Diarra, kwa sababu Yanga hawabutui tu kwenda mbele babuba, watakuwa wanaopata nafasi watakuwa makini sana katika kutekeleza wajibu huu. Lakini pili, kupiga pasi ndefu zinazofika. Kwa mfano Komara alipiga pasi 113 katika Ligi Kuu Afrika Kusini msimu uliomalizika, kacheza mechi 18, pasi 113 ndefu zilizofika 61 kwa ufanisi, ambayo ni accuracy ya asilimia 54 mipira mirefu. Na uwezo huu anao sana Bakari Nondo Mwamnyeto, anao Ibra Bacca, Dickson Job hapa yuko vizuri sana, Mohamed Musa. Wakifanya vizuri, mateso kwa wapinzani, kwa ile eneo tishio, lakini pia mipira ya kutenga kwenda kuinusuru timu katika kuhakikisha wanafunga na wao kwa sehemu, hasa kwenye mipira ya kutenga, kona na faulo, watajitahidi kufanya vizuri sana ili kumshawishi mwalimu Manqoba Mngqithi awape nafasi na sio wengine. Yani ushindani upo juu, na ndio maana naona ni eneo tishio. Eneo la pili ni kutokea katikati ya mstari wa uwanja kwenda mbele. Hapa pana balaa kubwa, ushindani utakuwa hali ya juu kiasi ya kwamba matunda yake yatakuwa chanya kwa Yanga, matunda yake yatakuwa nuksi wal balaa kwa wapinzani wa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Ni eneo ambalo nazungumzia kutokea kati kwenda mbele, kuna viungo wa ubunifu wa kutosha ambao wameshathibitisha ubora katika maeneo mbalimbali kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na wengine huko watokako. Ni eneo ambalo uache kumtaja Duke Oga Abuya, yeye huwa ni box to box, anaweza kucheza kama kiungo ukabaji kutokea chini, lakini anaposhambulia ni mzuri kwa kwenda mbele, ni ana tenki la kutosha, nishati ya kutosha. Amekuwa na madhara makubwa hata katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Miongoni mwa wachezaji walitoa assist nyingi ndani ya Yanga, achana na kina Allan Okello kule juu, achana na kina Peodoh Pacome Zouzoua na wengineo, lakini Duke Oga Abuya msimu uliomalizika alitoa assist takriban 5 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kukuthibitishia juu ya ubora wake. Anapokuwa juu ana uwezo pia wa kufunga. Lakini pacha wake Mudathir Yahya Abbas naye ana sifa hiyo hiyo, anapokwenda juu ni balaa kweli kweli, anafunga mabao ya kutosha. Amefunga mabao takriban 7, mabao takriban 8 Kwa mtindo huu wa kwenda mbele, wakati yeye anakuwa box to box akimwacha mwenzake Duke Abuya nyuma, Mudathir anajua sana pa kusimama. Mabeki walinzi wa timu pinzani watapambana wewe na wachezaji wenye majina katika kushambulia, watapambana na washambuliaji wa Yanga, viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni, alafu Mudathir anawachora tu, anasimama sehemu ambayo mpira ukija bang, goli, anafunga sana Mudathir Abbas. Huyu ni tishio kwa wapinzani, ni habari njema kwa Yanga, ni balaa kubwa kwa wapinzani wa Yanga kwa michuano mbalimbali kutoka kuitaja. Lakini ni eneo ambalo pia yupo kijana Juma Bushiri, fundi, wamemtoa Fountain Gate. Hatarajiwi kucheza kila mechi kila mechi kutokana na umri wake, Yanga hawezi kumpa pressure. Lakini pale atakapopata nafasi, huyu ni tatizo kwa wapinzani. Ana uwezo mkubwa wa kuwachukua wachezaji wawili watatu, wala sio shida zake, na ameshathibitisha akiwa na Fountain Gate, akiwa karibu na lango la wapinzani, ana ujasiri wa kupiga mashuti yanayokwenda kuzaa mabao. Yupo katika eneo hili la ubunifu. Lakini ni eneo ambalo pia Maxi Mpia Nzengeli, yeye huyu ni kifurushi cha ulinzi na ushambuliaji. Mwalimu anaamua yeye amtumie wapi. Anapopanda juu ni tatizo kwa wapinzani. Ana nishati kubwa, uwezo kudrive mipira, kudribble mipira kwa umbali mrefu, kupiga mashuti na huwa anafunga yeye Maxi Mpia Nzengeli. Na mara nyingi hawi karibu na lango la wapinzani, lakini bado anafunga kwa kiasi hiko. Lakini ni eneo ambalo pia unamkuta Allan Okello. Okello hapana maelezo mengi. Katua wakati wa dirisha dogo, mabao 14, assist 7, kuchangia mabao 21 kati ya mabao 71 ya Yanga, inatosha kukuelezea. Na mipira ya kutenga pia anafunga. Okello yupo, anaweza kuoperate kutoka kulia, guu lake nguvu la kushoto, kama inverted winger, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Okello yupo. Lakini Peodoh Pacome Zouzoua yupo Yanga, lakini kwa majeraha yake hatazamiwi kuwa tishio kwa sababu hatapata mechi nyingi za kucheza kwa msimu unaokuja. Hata akianza kucheza huenda akacheza mechi chache kwa sababu bado angali akiuguza jeraha lililonalo. Lakini kuna Clement Mzize Walid ameanza kujifua. Mzize anaweza kucheza katika eneo la kuwa sio mshambuliaji kinara bali mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji kinara, anaweza kutokea pembeni. Msimu wakati akifanya vizuri sana msimu wa 2024-25, Mzize alikuwa ndo top scorer wa Yanga akifunga mabao 14 akitoa assist 5. Alifanya hivyo akiwa mara nyingi achezi kama mshambuliaji kinara. Mshambuliaji kinara alikuwa anacheza Dube, yeye anacheza kutokea pembeni, lakini anaingia ndani na kuleta madhara. Kiasili yeye ni mshambuliaji, huyu naye ni tatizo. Nimekutajia tu baadhi hapo, sijamtaja Albert Kangwanda, mchezaji ambaye Yanga wamemsajili kutoka Red Arrows ya Zambia, akiwa na rekodi ya kuwa top scorer ligi kuu ya Zambia, ndiye MVP, amefunga mabao 17, assist 9, amechangia mabao 26 kwa timu yake ya Red Arrows ya Zambia. Kangwanda anatokea pembeni, ana uwezo wa kuingia ndani kama nyuma ya mshambuliaji kinara. Ni tatizo, ni tishio kwa wapinzani katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki Yanga. Hawa nimetaja baadhi kutokea eneo la kati mwa mstari wa uwanja kwa ubunifu. Sijakutajia washambuliaji hao, siwataji, nazungumzia ambao mara kadhaa wanachangia katika ubunifu kwenda kwenye kushambulia. Ni washambuliaji lakini sio washambuliaji waliokusimama mbele. Mzize nimemweka huko kwa sababu anao uwezo kuwa, unaweza kumweka katika wale wanaokuwa mshambuliaji kinara, lakini anaweza kuwa katika kundi la kina Okello. Mzize ananyumbulika, ndio maana nimemtaja. Hawa wote wakiwa kwenye kiwango bora wanatengeneza fursa nyingi sana kwa Sheikh Toure kufunga, nafasi nyingi sana kwa Shashaman, Peter Shalulile, lakini pia hapo hapo mbele kwenye ushambuliaji Laurindo Depu, nasikia kuna biashara inakaribia karibia baina ya Yanga na Petro Atletico, ambapo Yanga waingize zaidi ya bilioni 1. Lakini naye, maana sio taarifa rasmi, kama yupo naye anakuwa na fursa ya kulishwa mipira na hao tutoka kuwaeleza ambao wamekuwa tishio kwa wapinzani. Na hapo sijakutajia mabeki wa pembeni wa Yanga ambao wanaposhambulia nao wanakuwa ni maplaymakers, wanakwenda kutengeneza nafasi za kufunga. Nazungumzia Kouassi Attohoula Yao, nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, nazungumzia Shadrack Sakaboka, nazungumzia Abdenasir Gamal, beki wa kulia waliyemtoa Mashujaa. Ndio maana nikasema kuna maeneo mawili tishio. Yanga zima inaweza kawa tishio kwa mipango ya kocha Manqoba Mngqithi na kila mchezaji miongoni mwa wale waliotambulishwa, lakini specifically mahususi nimetaja mabeki wa kati, nimetaja na viungo wa ushambuliaji eneo la ubunifu. Hapa wapinzani wa Yanga wawe macho, vinginevyo wasipokuwa na mkakati thabiti wa kukabiliana na purukushani na ubunifu hao niliowataja, kama baadhi wanaweza kujikuta wanapokea dozi dozi za kutosha katika mechi zao.
Sasa mzee wa data, vipi changamoto?
za hizi silaha ambazo umezitaja hapa?
Kila zuri alikosi changamoto. Kwanza kwa kocha Manqoba Mngqithi na benchi lake la ufundi kwa ujumla, akina Kagisho Dikakio. Unajua unapokuwa na buffet la chakula, wewe kwa mfano, kuna biriani pale kali nzuri, kuna pilau, alafu najua unapenda ugali samaki, kuna ugali samaki umewekwa pale najua. Lakini kuna ndizi utumbo, najua pia unapenda.
Ndio.
Umeona? Alafu kuna vyakula vyako vile vya kutoka Songea vimejazwa pale. Tumbo lenyewe ni hilo hilo moja, mdomo ndio huo huo. Unachanganyikiwa pale, nianze kipi? Nianze biriani kidogo, nipige nyama ya choma au nyama iliyookwa kwa foili au unaona? Ni changamoto, ila changamoto chanya, kwa sababu hapo naona unafurahia na kutajia misosi.
Nafurahi sana.
Anyway, sasa kwa makocha hii changamoto huwa wanaipenda, lakini asikudanganye mtu, bado ni changamoto. Fikiria Shashaman Peter Shalulile yupo kwenye kiwango bora. Sheikh Toure yupo kwenye kiwango bora. Anyway, achana nao kwa sababu hao sio nilotaka kuwataja. Allan Okello yupo fit, Maxi Mpia Nzengeli yupo fit. Sikukutajia Hussein Zakuani, mchezaji wa kimataifa wa Komoro, mzaliwa wa Ufaransa, Yanga wamempata akitoka katika Championship Saudi Arabia. Ni balaa, akipata mpira kama PlayStation. Yupo kwenye kiwango chake bora. Nimekutajia Max akiwa kwenye kiwango bora. Mzize kawa fiti kwenye ubora. Zakuani yupo bora. Allan Okello yupo bora. Albert Kangwanda yuko bora. Mudathir Yahya Abbas yuko bora. Duke Oga Abuya yuko bora. Kumbuka katikati kuna Freddy, yes kumtaja kwa sababu waendeende mbele. Cheza yake mara nyingi anakuwa anashirikiana na mabeki wakati katika kuimarisha uimara wanapozuia hasa mashambulizi ya kushtukiza. Kocha Mngqithi hawezi kuwapanga wote wote wote, mfumo hauruhusu, kwa sababu wachezaji wanacheza 11 na kila position inahitaji mtu ili kubalance team. Hii ni changamoto, ingawa ni changamoto chanya. Changamoto ya pili, hao wote wanajiona wakiwa kwenye kiwango bora wana haki ya kuanza. Kocha hawezi kuwapanga wote, ataamua aanze A, asubiri B, au B asicheze kabisa mechi, acheze mechi ijayo. Wakati mwingine timu inayoshinda huwa ni ngumu kubadilishwa. Sasa wanaopewa nafasi wakionyesha kiwango bora, wengine watajikuta tu wanakaa benchi japo nao ni wazuri. Inaweza ikatengeneza figisu, ingawa matarajio ni kuona wote ni weledi, ni professionals, wanatambua, lakini kibinadamu unaweza kujikuta wana mind ambayo inaweza ikawa changamoto, kwa sababu figisu inapunguza afya ya timu katika ushirikiano. Inaweza ikawa changamoto pia isipokuwa handled carefully, isipochukuliwa vizuri na uthabiti wa benchi la ufundi, jambo ambalo kwa timu ambayo inachukua wachezaji weledi kama Yanga inaweza siwe tatizo kubwa sana, lakini huwezi ukaacha kulitaja kama ni changamoto katika baadhi ya nyakati. Vinginevyo, kuwa na kikosi imara, kuwa na wachezaji wengi wazuri katika kila nafasi, mwisho wa siku kuna faida nyingi, mazuri ni mengi kuliko hizi changamoto, na hasa ukizingatia Yanga inashiriki michuano mingi, na hiyo michuano karibu yote inataka ifanye vizuri, ikiwa ndio asili ya klabu kubwa za mpira wa miguu. Mashabiki wao huwa story wanazotaka ni ushindi tu.
Bwana mzee wa data, mimi ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Naam. Bwana huyo ndio mzee wa data, mzee wa small small details ambaye anatupa madini kila wakati. Ni rafiki yetu namba moja, burudani na michezo. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umechagua J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kwa kuwa sehemu ya wewe kupata taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Uwe na wakati mwema, bye bye.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi Yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.